Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jamii imeaswa kuacha tabia ya kuwanyanyapaa walemavu wa akili na kuhakikisha inawashirikisha katika masuala mbalimbali ya kijamii, ikiwemo kuwajumuisha katika upatikanaji wa elimu kwa kuwa wanayo fursa ya kupatiwa elimu hapa nchini. Wakizungumza na EATV, walimu wa shule ya msingi Wales, kitengo cha watoto wenye ulemavu wa akili iliyopo jijini Dar es Salaam, wamesema kuwashirikisha watoto hao katika masuala mbalimbali hususan ya kielimu inawajenga zaidi.
Hawa ni watoto ambao jamii imewachukulia kana kwamba hawafundishiki, hawawezi lolote. Hilo ni wazo mfu, naweza kusema hivyo kwamba hawa watoto wanafundishika, ni watoto waelevu na pia wanauelewa mkubwa tu na vipaji pia wanavyo. Ushahidi tunao. Kwenye masuala ya Special Olympics huku tunawaona hawa watoto ni washindani wakubwa sana, na wengine wamepata vibarua katika taasisi hizi za Special Olympic.
Sio kama mzazi anavyosema anamleta mtoto shuleni, anajua kwamba ni lazima atamudu academic. Sio lazima amudu academic. Kama academic itakuwa poa, basi kwenye kazi za mikono anaweza akamudu. Kwa hiyo watoto wao wenye changamoto ya ulemavu, iwe wa akili vizuri au nini, wanafundishika. Kwa hiyo labda tu niiase jamii kwamba watoto walemavu wasiwafiche ndani, wawatoe ili waje kujumuika na wenzao ili waonyeshe kitu walichokuwa nacho kwenye akili yao.
Tuendelee na Kurasa. Waganga wa jadi na tiba asili mkoani Mwanza wamemuomba kamanda wa polisi mkoani humo Wilbrod Mutafungwa kuwachunguza askari polisi wanaofanya msako na kuwabaini waganga wasio waaminifu wanaopiga ramli chonganishi, na kusema kwamba wapo baadhi ya askari ambao hushirikiana na waganga hao kujiingizia kipato kupitia msako huo kwa kuwakamata waganga wenye sifa na kuwatoza fedha. Wamesema hayo kwenye kikao maalum cha amani na usalama kilichokutanisha waganga hao wa jadi pamoja na jeshi la polisi mkoani Mwanza, lengo likiwa ni kuweka mikakati ya kupunguza matukio ya mauaji katika mkoa huo.
Jeshi la polisi wanapoingia operation wanakamata, hata kuna kibali wanakiangalia, wanakificha. Matokeo yake wanataka hela. Mwisho najiuliza kwamba Wizara ya Afya kumbe nao ni wezi, kwa sababu tunapewa vibali alafu tunakamatwa na vibali unacho.
Mheshimiwa, ninaomba ujue jeshi lako la polisi mkoa wa Mwanza kuna baadhi si waadilifu. Mzee wangu Hamisi, mimi Hamisi amenifanya nimefika Ulaya. Anauza dawa, anauzia waganga, anaosaidia watu kwa uhuru na kwa amani, na duka lake amekwenda kuchomewa maneno ya uongo kituo cha Kishiri kwamba yeye ni muhuni, anauza dawa za uongo, anauza majivu.
Piga simu kwa mkuu wa polisi wa wilaya au mkuu wa polisi wa mkoa au mkuu wa upelelezi wa mkoa ambaye tutatoa namba zake za simu, ili na yule polisi ambaye naye ameingia kwenye janja janja kama hizo za mhalifu, ili naye aweze kuchukuliwa hatua.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baada ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA kutabiri ujio wa mvua nyingi kwa mkupuo, wananchi katika eneo la Mikocheni A mtaa wa Al Hassan Mwinyi wameomba uboreshaji wa miundombinu ya mtaro wa maji machafu unaopita chini ya daraja la mtaa huo ili uweze kupitisha maji ambayo yanatajwa kuwa na desturi ya kujaa na kuingia kwenye nyumba za jirani na mtaro huo wakati wa masika. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema mtaro huo umekuwa ukikusanya takataka ambazo zimekuwa kero kwa wananchi na wakazi wa eneo hilo kiasi cha kuhatarisha afya zao, kwani wakati mwingine maji na takataka hizo huchangamana na kinyesi.
Huu mto ungefanyiwa marekebisho, manake uchimbwe kwa chini ili kusudi kwanza kina kiende chini, alafu kingo za mto zijengwe ili kuepusha yale maji yanayochepuka kwenda kwenye maeneo ya makazi ya watu, kwa sababu yanasababisha hadha kubwa hususan kwa wakazi hao wenye hali ya chini, kwa sababu takataka pamoja na maji haya yamechanganyikana na kinyesi, kwa hiyo yakisambaa kwenye makazi ya watu mara nyingi yanasababisha maradhi.
Na hizi uchafu nitakiwa kama wale wanaotupaga uchafu hapa inabidi watafutwe namna, yani kama watu wasitupe tena mauchafu hapa kwa ajili ya maji hawa, hata akija maji yaondoke na paangaliwe pia na serikali pasafishwe.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.